Mtazamaji wa SAVP TV, leo nikiwa katika eneo la Nkungu Sekondari kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na mechi ambayo inapigwa leo tarehe 3 2023, na mechi hiyo bana ambayo inapigwa kati ya Simba pamoja na Namungo saa 1 kamili. So na nipo na mashabiki hapa, naona kuna brother hapa ambaye tuweza kuzungumza naye kuhusiana na mechi ya leo. Brother, habari?
Salama kwema.
Kwema kabisa, na kuona upo katika eneo la kazi.
Nipo katika mazingira yangu ya kujidai, eneo langu la kazi la kutafuta riziki.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sadati Hussein.
Mechi ambayo inapigwa mida ya saa 1 ambayo inapigwa kati ya Simba na Namungo. Sasa utaka kutuambia wewe shabiki wa nani?
Mimi shabiki wa Simba, Simba mnyama mkali.
Mechi ya leo una mtazamo gani?
Game ya leo Simba tunaenda kushinda, ni tunashinda goli nyingi kutokana na hasira tulizonazo za kutolewa katika klabu bingwa na Wydad. Alafu pia na maneno anaongea mtaani kwamba Simba mmekuwa losers, hamna cha kufanya leo mnapigwa na nini. Kwa hiyo tunaenda kwa prove wrong kwamba Simba ni timu kubwa, ni level tofauti. Simba level zao wakina Mamelodi, wakina Wydad, Al Ahly, Raja Casablanca ndio level za Simba. Kwa Simba leo tunaenda kumpiga Namungo goli nyingi. Namungo ajiandae kwa ubatizo wa moto. Ajiandae.
Na Simba una hakika kabisa kwamba itashinda mabao mangapi?
Uhakika kuanzia goli 3 na kuendelea.
Habari?
Salama kwa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba damu damu.
Wa Simba. So una mtazamo gani kuhusiana na mechi hiyo?
Simba kutokana na Simba yetu sasa hivi unajua kabisa Simba yetu ni timu yani ya kimataifa. Na tujuzi tumetoka kujeruhiwa, kwa hiyo mnyama leo atakuwa na hasira sana. Kwa hiyo Namungo ajiandae tu kwa magoli mengi sana. Yaani leo ajipange sana yani.
Na unaweza kuniambia kwamba wewe kama shabiki unaitakia Simba ushindi wa magoli mangapi?
Yaani hapa atakula hata 10 bila. Yaani ajitahidi tu kupunguza idadi ya magoli, lakini sio chini ya magoli 10 atafungwa.
Mtazamaji, lakini pia kuna brother mwingine hapa mkono wangu wa kushoto, tutazungumza naye kuhusiana na mechi hiyo hiyo kabisa ya leo ambayo inaenda kupigwa mida ya saa 1. Brother, habari?
Salama kwema.
Kwema, na kuona kabisa uko katika eneo la kazi na shughulika.
Nashughulika kazi yangu mimi ni bodaboda, alimaarufu Sija John Mgogo, kwa kijiwe chetu kinaitwa Nkungu Sekondari au kijiwe Nongwa.
Sawa. Saa 1 kuna mechi ambayo inapigwa kati ya Simba na Namungo. Kwanza utaka kuniambia kwamba wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Namungo.
Mechi hii wewe mtazamo wako unahisi itakuwa vipi?
Simba wanafungwa na Namungo magoli 2-0, na najua kabisa Namungo ni timu ambayo nitetezi Simba huaga hasumbui kwa Namungo miaka yote.
Miaka yote kabisa. Sasa mfano imetokea labda wakatoka labda Simba wakapata 0, lakini pia Namungo nao wakapata 0. Wewe kama shabiki labda hutajisikiaje au utakuwa na mtazamo gani pia?
Mimi nitakuwa na amani kubwa sana kwa sababu Simba katika pengo lao kubwa sana wao wanamtegemea kwanza Baleke, Chama, lakini wote wanajua watakabiliwa na nani na washabiki wa nani wachezaji wa Namungo.
Umesema kwamba Simba wenyewe wanamtegemea Baleke na Chama. Kwa hiyo tuseme nyie Namungo labda kwenye system yenu ya mechi waga hamtegemeani uwanjani?
Tunategemeana sana tu katika kuna wachezaji wapo tegemezi, kuna mabeki tegemezi. Kwa hiyo na kocha pia huaga anafanya mambo ya maana sana uwanjani. Simba wao angalizo lao huaga ni wanamwangalia sana Chama, Baleke na Kibu Denis, lakini wote hao sisi leo unajua hawafui dafu kwetu.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, kama ulivyoona baadhi ya mashabiki ambao wameweza kutoa mitazamo yao kuhusiana na mechi ambayo inaenda kupigwa saa 1 kamili, na mechi hiyo bana inaenda kuchezwa kati ya Simba na Namungo. Mimi nilikuwa nami Ana George, tukutane tena wiki ijayo.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.